Mzee Isa shekhe wetu na murabbi mpaka hatua ya mwisho walipoishia. Lakini hadhara hii pia inatambua uwepo wa Sheikh Haji Shaabani, kaka yangu na mwalimu wangu na shekhe wangu pia. Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Hadhara hii inatambua uwepo wako. Hadhara inatambua pia uwepo wa Sheikh Ali Swalehe, mzee wangu, baba yangu, mwalimu wangu pia, lakini ni mzee wetu sote, watu ambao ni wa marika yangu sote ni baba yetu na ni mwalimu wetu. Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri. Hadhara inatambua uwepo wako mzee wangu. Lakini hadhara hii pia inatambua uwepo wa Sheikh Abu Hamza. Hadhara hii inatambua uwepo wako Sheikh Abu Hamza. Wewe ni mtu muhimu kwetu, tunakuombea kila la kheri. Mwenyezi Mungu akupe kila hitaji la moyo wako leo hata kesho Kiyama. Lakini pia hadhara hii inatambua uongozi wa Sheikh Waziri ambaye ni Sheikh Hussein Swaleh na wenzake ambao wameambatana katika safari hii ya kuja huku. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri wote hao, ujio wao mpaka kurudi kwao, wasije akatokea hata sisimizi akawang'ata. Iwe safari yao ni ya baraka kuja kwao mpaka kurudi kwao manyumbani kwao. Mwenyezi Mungu awape kila la kheri. Lakini pia hadhara inatambua uwepo wa walimu hawa. Mwalimu Muhsin Omar kutoka pale Korogwe, hadhara inakutambua sana uwepo wako, Mungu akupe kila la kheri. Mwalimu Shabani Idi, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri, pia tunakutambua uwepo wako. Mwalimu Ibrahim Nasor, pia hadhara inakutambua vizuri. Mwalimu Amir Ali, hadhara inakutambua vizuri. Pia kuna mwalimu wetu huyu Mwalimu Ali Sufian, hadhara inatambua uwepo wako. Mwalimu Uthman Hassan kutoka pale Msomera, pia hadhara inakutambua na inatambua uwepo wako vizuri tu. Mwalimu Ismaili Musa au Ismaili Dogoli, pia hadhara inakutambua sana mwalimu wangu na kaka yangu, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Lakini kuna mwalimu wangu ni baba yangu pia, pia ni mkwe wangu, mjomba wangu Mkomwa wa Santembo, hadhara inakutambua sana mjomba wangu, upo hapa, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Lakini mwalimu Dunia Ali, pia Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri, kwa sababu tunatambua uwepo wako hapa. Lakini ambaye hakutajwa sio kwamba sio muhimu kwetu, kama nilivyotanguliza kusema kwamba hata kama hukutajwa tukutambua, lakini wote wengi hapa ni walimu na wametufundisha, ni walimu wetu, ni wazee wetu, wametulea. Kwa hiyo tukisema tutawataja wote hapa, huenda tukamaliza usiku huu kwa kutambulisha watu tu. Tunakutambueni nyote uwepo wenu, Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri. Na wanafunzi wenzangu, Mwenyezi Mungu atupe elimu yenye manufaa kwetu ili iweze kutusaidia duniani na akhera. Lakini kuna mwalimu Awadhi ni mwenzangu, tulikuwa wote muda mrefu, lakini Maalim Shafi pale ambao ni mmoja katika wawakilishi wa mwalimu wangu na shekhe wangu Muharram bin Ali wapo hapa pia tunawatambua. Kwa hiyo hadhara hii inatambua uwepo wa hao watu wote. Kwa hiyo ndugu zangu, pia nimalizie kusema kwamba madrasa zetu ambazo tunazo hapa, walimu na kuombeni tutege masikio, ili kama itakuwa kuna ambaye hakuandikwa basi tunamuomba tumwandike, kwa sababu ni mtu muhimu, kaja kwa ajili ya jambo hili la kheri na tunamhitaji ili tuweze kumworodhesha hapa. Madrasa ya kwanza ambayo tunayo ni wenyeji wa hapa nyumbani, Madrasa Zamzam Al-Qadiria ambayo inaongozwa na shekhe wetu na ustadhi wangu Maalim Ramia. Lakini kuna madrasa nyingine hapa ni Shadhiri. Madrasa Shadhiri ni madrasa namba 2 ambayo tunayo, lakini madrasa namba 3 ni Adhhar. Adhhar ipo hapa tunayo madrasa namba 3 hiyo. Madrasa namba 4 ni Shamsia. Shamsia zimegawanyika sehemu mbili. Kuna Shamsia ambayo imeishia hapo kwenye Shamsia, lakini ambayo hii ni Shamsia ya Mwalimu Salehe. Shamsia ya Mwalimu Salehe hapa jirani, kaka yangu ambaye ninaye hapa ubavuni. Lakini kuna madrasa ya 5 ambayo ni Nurul Yaqin. Nurul Yaqin kutoka Kolana, madrasa ya 5 hiyo. Lakini madrasa ya 6 ni Shamsia ya pale Kijiweni ambayo iko chini ya uongozi wa Mwalimu Dunia.
Lakini madrasa ya saba ni Mnazini ambayo iko chini ya uongozi wa Mwalimu Toba Masud Komwanga, na pia kuna Komwanga nao wameingia muda si mrefu, tunatambua uwepo wao madrasa hiyo. Kwa tunazo madrasa nane mpaka sasa, ambao hakutajwa hapa, aidha mwalimu wa madrasa au madrasa yenyewe haikutajwa, basi tunaomba asogee hapa ili tuweze kumworodhesha ili mambo yaende kama tulivyokusudia. Itifaki imezingatiwa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.